Katika kipindi cha nyuma, Watanzania wengi pamoja na wagonjwa wanaougua magonjwa yasiyowezekana kutibiwa hapa nchini walikuwa wanafuata huduma hizo nje ya nchi ili kuweza kunusuru uhai wao. Lakini kwa sasa hali imekuwa tofauti baada ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuwa na vifaa pamoja na madaktari bingwa wenye uwezo wa kutibu magonjwa hayo, na hivyo kwa sasa wameweza kufanikiwa kufanya upasuaji kwa watoto 31 kwa ajili ya kurekebisha maumbile yao, na hawa ni wale ambao walikuwa na maumbile tata, huku wengine wakiwa hawajulikani jinsia zao. Upasuaji unaotajwa kuchukua wastani wa saa 4 hadi 6 kutokana na kuwa upasuaji mkubwa ambao wataalamu wanabainisha hakuna sababu ya kutokea kwa hali hiyo. Huu ni upasuaji ambao umekuwa ukifanyika zaidi ughaibuni, lakini kwa sasa utaalamu umefika na hivyo watoto hawa wanakuwa wanufaika. Daktari bingwa wa upasuaji wa watoto Dr. Petronila Ngiloi anaeleza wengi wenye jinsia tata huwa wanagundulika wakati wa balehe.
Huyu mtoto aliyezaliwa na mwonekano wa kiume alafu kumbe ni mwanamke, akakuzwa hivyo mpaka akawa mkubwa, shida inakuja wakati wa balehe. Tunajua kwamba huyu ni mvulana na jamii yote inajua ni mvulana na jina ana la kiume, lakini inapofika balehe anaanza kupata hedhi. Sasa pale inakuwa shida, anaanza kupata yale maumbile ya kike, anaota matiti, ngozi inakuwa nyororo kwa sababu anakuwa na zile homono za kike.
Lakini katika upasuaji huo kumekuwa na changamoto ikiwemo uwepo wa mtoto anayetaka kubaki na jinsia anayotaka yeye na si inayoonekana na wataalamu.
Wale waliokuwa ni wamelelewa wa kike na kumbe walikuwa wa kiume, wale walipenda warekebishwe kwa sababu ni wakubwa, warekebishwe wabakie ni wa kike kwa sababu walilelewa ni wa kike. Sasa katika hawa tuliowafanyia 31 wote wamesharuhusiwa. Mmoja ambaye amefanyiwa upasuaji wa kipekee, ningesema wa kipekee ambao hatujawahi kufanya, ni kutengezewa njia ya kike kwa kutumia sehemu za kwake za mwili ambayo hatujawahi kuifanya hapa. Nimekutana naye juzi, yuko vizuri.
Taarifa zinaeleza watu wa aina hii katika jamii wapo wengi, japokuwa wanahofia kufanyiwa upasuaji, hali inayomlazimu mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili kuhakikisha watoto wanachunguzwa wanapozaliwa.
Muhimu sana kufanya uchunguzi ule wa awali wa nje tu, kumtizama mtoto vizuri kuliko ile ya haraka tu umepata mtoto wa kiume mashallah, kila mtu anashukuru anakimbia, alafu kumbe kuna hizo nani changamoto. Lakini na kwa upande wa kina mama, kama tulivyosema mwanzo, tafadhali mchunguze mtoto wako vizuri sana akiwa mdogo, tuweze kurekebisha.
Gharama za upasuaji huo ni kati ya shilingi 300,000 hadi milioni 1.5. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.